Ebani, kukaribisha sana katika ulimwengu wa kidigitali, lakini pia karibu sana Global TV. Sharpshooter kwa Mswazi, niko hapa kuweza kuletea yote ambayo yanajili katika ujanja. Tattoo. Nikiongelea hilo neno la tattoo, ndugu yangu utakuwa unafahamu kwamba ni vitu ambavyo sasa hivi wajanja wengi sana wana print tattoo kwenye mili na vitu kama hivyo, yote ni kuweza kuweka umaridadi, utofauti na vitu kibao. Sasa kumekuwa na tattoo nyingi sana ambazo watu wanazichora, tattoo za mastaa, watu maarufu, watu mashuhuri tofauti tofauti, ambazo kiukweli kabisa ukiziangalia zipo zinazovunja rekodi, lakini pia zipo ambazo sisi tunazichukulia za kawaida. Sasa leo niko na mwana ambaye anaitwa Hernest, aka yake anajiita The Smile. Chizi yeye ana tattoo hapa usoni ambayo moja kwa moja mwenyewe utaiona. Sitaki nikwambie bana. Vipi ndugu yangu?
Fresh bro.
Kama kawa.
Kama da.
Sawa sawa. Hebu kwa watu ambao sikufahamu, pengine labda unawaambiaje? Jitambulishe moja kwa moja.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Hernest, jina la kisanii natumia The Smile.
Sawa sawa. Mwanangu unaimba?
Yeah, naimba.
Unaimba.
Yeah, naimba pia nafanya kazi.
Sawa sawa. Ukisema msanii sasa hivi wasanii, mtu akisikia msanii unajua huyu muimbaji moja kwa moja. Nimekutafuta kwa ajili ya story moja tu. Nilipewa taarifa kwamba mwanangu bana, kuna mwana huku mtaani ana tattoo ya Rais Samia Hassan Suluhu. Umeona bwana, nikasema so kesi hiki ni kitu kikubwa sana. Ngoja nimtafute mwana nipige naye story na kuweza kujua nini ambacho kilichomsukuma hadi kupelekea kuchora tattoo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unaiongeleaje hii?
Bwana, kwamba mi jambo kubwa ambalo naweza nikalisema hiyo jambo hilo ni kwamba kweli nimechora tattoo ya mama yetu Rais Samia kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati na rais wangu. Lakini pia ukizingatia ni rais wa kwanza mwanamke, au sio? Lakini pia kipindi cha kampeni ambapo hapo na marehemu rais wetu aliyotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Magufuli, nilikuwepo, tulifanya sana kampeni kwamba na nyimbo za CCM ambazo nilitoa, tukafanya kampeni, tukazunguka. Kwa hiyo nimeona nifanye jambo hili. Najua ni surprise kwa kila mtu, lakini nimelifanya kwa mapenzi ya dhati. Yeah.
Hii tattoo ina muda gani hadi sasa hivi utakuwa umeichora?
Hii tattoo ina muda kidogo, ina kama almost mwezi mmoja na kitu.
Mwezi mmoja na kitu. Ina maana kwamba umeichora kipindi mama tayari yuko madarakani, si ndio?
Yeah.
Sasa pengine labda msukumo gani mkubwa zaidi ambao umeona kwamba dai bwana, mimi nikifanya kitu nikiweka tattoo ya mama kwenye paji langu la uso hapa inakuwa fresh. Inawezekana kuna kitu ambacho labda moyoni unahitaji kukiongea ama kukizungumza kwa Watanzania, kukiwasilisha pengine. Hii ni nafasi pekee.
Mimi kitu kikubwa ambacho naweza nikaambia vijana wenzangu au nikatoa rai kwa vijana wenzangu ni kwamba mama yetu anaweza. Mama yetu anaweza, tumuunge mkono kwa kila jambo analofanya, basi kila kitu kinaenda sawa.
Sasa imegharimu kama kiasi cha bei gani hiyo tattoo hapo?
Hii tattoo imegharimu kama kiasi cha 200,000 na kitu.
200,000 na kitu.
Hiyo lakini pia kwa mapunguziano, lakini kama ni bei ambayo ni bei yenyewe, basi ni hela nyingi zaidi.
Sasa na una tattoo ngapi kwenye mwili?
No, na tattoo hii tu ndio tattoo ya kwanza. Sijawahi kuchora tattoo yoyote katika mwili wangu ya.
Noma sana. Sawa sawa. Pengine labda nyumbani baada ya kuchora kwa mara ya kwanza, watu wako wa karibu, nataka nijue mapokeo yao na vitu kama hivyo.
Kwa watu wa karibu au kwa familia siku zote inakuwa shida. Kwa sababu watu wangu wa karibu wanasema kwamba huyu bwana sasa hivi tayari ashaanza kuwa muhuni. Familia hivyo wanasema huyu bwana tayari ashaanza kuwa muhuni. Lakini ni kitu ambacho unajua ukiwa umekusudia kufanya kitu kutoka kwenye moyo wako, usifanye kwa kumwangalia mtu. Kwa hiyo mimi binafsi sikuweza kuangalia watu wote. Sawa, nimefanya me like me just to show love to my president mama. That is all I can say.
Ni uzalendo huu.
Yeah. Yeah, uzalendo.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao pengine labda amechora tattoo ya Michael Jackson huko mbele, amechora tattoo ya R. Kelly, amechora tattoo ya Chris Brown, lakini wewe umechora tattoo ya rais wetu, uzalendo mkubwa sana. Unawaambia nini pengine vijana kama hawa?
Nipende kuambia kitu. Unajua si walaumu wala si wakosoi, ila pia niseme kinamna moja nyingine pia wako sawa. Unajua kwa sababu unafanya kile kitu ambacho you feel from inside. Okay? Unaweza kuchora picha ya Michael Jackson, unaweza kuchora yani vyovyote ambavyo unaweza ukafanya, ili mradi ni peace in your heart, unaweza ukafanya. Kwa hiyo nahisi kinamna moja au nyingine wako sawa, lakini kwa mimi nimeona sina namna yoyote ambayo naweza nikamwakilisha rais wangu au Kuaminisha vijana wenzangu au Watanzania wenzangu kwamba mama she the best and nowadays we have a good president.
Pengine unatamani siku moja labda mama aje aione hiyo tattoo live kwenye paji la uso wako?
Yes, natamani kwa sababu one day I wish to meet with her, to shake the hand with her. Natamani hicho kitu ya.
Kwa mara ya kwanza labda ndo kama utakutana naye anaona hiyo tattoo yake kwenye paji la uso wako. Naamini kabisa itakuwa ni furaha kwake. Kwako wewe kipi ambacho pengine utakuwa nacho cha kumwambia kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais?
Ah, bro. Sijui nisemeje, lakini kwa mimi binafsi nitajisikia faraja sana kwa sababu kwanza itakuwa ya kwanza ndoto yangu imetimia kukutana na mama na kusalimiana naye, lakini pia nitajisikia tu proud kwa sababu ukizingatia Tanzania nzima hakuna ambaye kufanya kitu kama hichi kwa rais yoyote, toka rais wetu wa kwanza mpaka rais wa sasa hivi. Lakini nimeamua kuaminisha Tanzania kwamba mama she the best. Alafu pia ukizingatia ni rais wa kwanza mwanamke, ni kitu ambacho niseme kwamba tunamkubali mama. Ukija kwa mtu kama mimi ambaye nafanya mziki, ambaye pia kwenye kampeni nilizunguka, niseme kwamba namkubali sana mama kwa chochote ambacho anafanya, najua tuko pamoja na ni kizuri tu. Kwa hiyo Watanzania hivyo tu yani.
Kwa kipindi kile wakati unazunguka kwenye kampeni, labda umesema ulizunguka kwenye, ilikuwa ni kwenye kampeni za hayati marehemu Magufuli, si ndio?
Ya kipindi cha kampeni na nyimbo pia.
Sawa sawa. Okay, ulifikiria kwamba siku moja mama naye alikuwepo kipindi kile kwenye kampeni. Ulifikiria kwamba siku moja anaweza akawa rais labda na ukaja kufanya kitu kama hicho, labda ulishawahi kutegemea ama kuwazia kitu kama hicho? Ama ulishawahi kufikiria kuja kuchora tattoo ya rais yoyote ambaye labda ataingia kwenye madaraka?
Hapana, sikuwahi kuwa na wazo hilo, na pia sikutarajia kwamba labda inaweza likatokea mama akaja kuwa rais, lakini kwa mipango ya Mungu, Mungu ndo kapanga iwe mama amekuwa rais. Lakini pia hata kipindi kile alivyokuwa makamu wa rais pia ilikuwa ni proud kwangu.
Pengine alivyokuwa makamu wa rais kuna kitu chochote special ambacho ulishawahi kukifanya?
Hapana, special ambacho nilichokifanya ni zaidi ya kampeni tu, ni kwamba wakati niko kule kwetu huku Buza, nilijitahidi kuungana sana na viongozi wangu kule kwa ajili ya kampeni sehemu mbalimbali kuhamasisha vijana. Kwa kweli nilikuwa mstari wa mbele na nyimbo zangu ilikuwa inapigwa kila sehemu tukienda hivyo. Yeah, so ni kitu ambacho nilikuwa najisikia vizuri sana.
Tutegemee labda kuona tattoo nyingine na ongezewa ya kiongozi yoyote kutoka Tanzania ama hata nje ya Tanzania, lakini sana sana ndani.
No, sitegemei kuchora tattoo nyingine yoyote mwili wangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Hii nilifanya just like a surprise, na nilifanya kuonyesha Watanzania kwamba mama she the best and kwamba tuna rais ambaye ni bora. Sawa, kila mtu anatakiwa muamini mama kwamba anachokifanya ni kizuri kwa kila mtu na kinaleta matokeo mazuri kwa kila mtu, lakini sina mpango wa kuchora tattoo nyingine yote wala kuongezea tattoo.
Bwana, lolote la kumalizia ndugu yangu, kwa niaba ya watu wako wa mtaani, kwa niaba ya watu wote ambao labda pengine unahisi kwa namna moja ama nyingine ulitamani waone kitu kama hiki kwa siku moja kupitia Global TV na vitu kama hivyo, lakini pia neno lako kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunaona picha yake ipo kwenye paji la uso hapa la mshikaji hapa, neno moja lolote.
Kitu ambacho napenda kusema ni kwamba kwanza nikianza upande wa vijana wenzangu au Watanzania kwa ujumla, ni kwamba cha kwanza ukiona mtu yote ambaye amechora tattoo, au sio? Tunajua ni utamaduni kutoka magharibi, lakini ukiona mtu yote mwenye tattoo basi ina maana yake. Kwa mimi kufanya jambo hili ni jambo ambalo najua litamstua kila Mtanzania, lakini pia ni jambo ambalo pia na feel proud kufanya jambo hili, kumwakilisha mama. Nataka kila kijana, kila mtu, mzee, sijui nani, yani yoyote aamini kwamba mama she the best. Tuna rais mzuri, tuna rais bora Tanzania. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Thank you so much.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sawa, Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.